Waziri wa Afya Ummy Mwalimu leo amepokea chanjo dhidi ya Uviko 19 aina ya Sinovac katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waziri Ummy wakati wa hotuba yake amesema kwa niaba ya serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Tanzania inaishukuru serikali ya Uturuki kwa kupokea ufadhili wa chanjo hiyo aina ya Sinovac, jumla dozi milioni 1 kati ya dozi milioni 4 zinazotarajiwa kupokelewa kwa awamu nne. Chanjo hizi zinatarajiwa kuchanja watu milioni 2.
Tumefika hapa siku ya leo kwa ajili ya tukio muhimu ambalo tumelifanya muda mchache uliopita la kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona 19 au Uviko 19. Lakini kipekee ni ishukuru sana serikali ya Uturuki kwa kutusaidia au kutupatia chanjo dozi milioni 4, lakini leo tumepokea dozi milioni 1. Na balozi hapa amenieleza kwamba ni sisi wenyewe tukitaka zije kila mwezi zitakuja kila mwezi. Kwa hiyo tumepokea chanjo dhidi ya Uviko 19 dozi milioni 1 kati ya dozi milioni 4 ambayo serikali ya Uturuki imekubali kutupatia. Na dozi hizi milioni 4 zitachanja Watanzania milioni 2 kwa sababu unatakiwa upate dozi mbili. Kwa hiyo leo tumepokea mzigo milioni 1 ambao utatuwezesha kuchanja Watanzania 500,000. Kwa hiyo tangu afua hii au tangu serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilipoamua kuanza kutumia mkakati wa chanjo ikiwa ni moja ya mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu wa Uviko 19, hadi sasa tumepokea dozi 10,845,774. Kwa hiyo tumepokea dozi milioni 10 na kama laki nane, na zikijumuisha chanjo aina ya Sinopharm, Janssen, Moderna, Pfizer na Sinovac. Dozi ambayo tumepokea kutoka Uturuki ni Sinovac. Na tukiangalia hizi dozi ambazo tumepokea zinatosha kuchanja Watanzania milioni 6 na kama laki tatu. Milioni 6 na laki tatu. Na tukiangalia takwimu tangu zoezi lilipoanza tarehe 28 Julai 2021 mpaka leo, mpaka tarehe 21 juzi, wamechanjwa Watanzania 3,016,551 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lengo letu ni kuchanja Watanzania 30,740,928. Tumeangalia tu miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo mpaka leo, mpaka jana wamechanja watu 3,016,551 sawa na asilimia 9.8 ya lengo. Kwa hiyo bado Watanzania kwa kweli wanasuasua katika kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. Nitoe rai na kuwahimiza Watanzania kupata chanjo dhidi ya Uviko ili kuweza kujilinda au kupunguza madhara ya ugonjwa huu. Hadi sasa, ndugu wa Tanzania, hadi sasa chanjo ya Uviko 19 ndiyo njia kuu kwa sasa katika kujikinga na kukabiliana na ugonjwa huu. Tunatumia neno kujikinga. Ukichanja unakuwa katika hali nzuri ya kutopata. Lakini pia kukabiliana, unaweza ukachanja ukapata, lakini ile kuumwa, nguvu ya kuumwa inakuwa ni ndogo, huumwi sana. Na tukiangalia watu ambao tunao katika hospitali waliolazwa, wanaoingia kwenye ventilators, wanaofariki, asilimia 96 hawajachanja.
Nitoe wito kwa Watanzania kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. Narudia tena, chanjo hizi ni salama. Balozi, Uturuki mmechanja watu asilimia ngapi? Kwa watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, katika kila watu 100, 85 wamechanjwa, wamefikia zaidi ya asilimia 85. Na ukipeleka kwenye population yote ndio wako kama 70%. Kwa hiyo na sisi tuko asilimia 9 miaka 18 na kuendelea, hatujafika hata 15. Maybe next time tukiongea na nyie tutatoa pia taarifa tuone nchi nyingine za Afrika zikoje ili tuweze pia kujilinganisha.